Kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Lawi aliishi katika maisha ambayo yalimpendeza Mungu, na kabila lake likateuliwa, makuhani wakatoka humo, na katika uzao wa Haruni pia hasa makuhani wakapatikana. Kwa hiyo anasema kuhani inampasa watu wapate hekima, inapasa watu wapate sheria ya Bwana kutoka kinywa chake. Kwa maana hiyo, kuhani hatoi maneno yaliyo ya kwake, bali anatoa sheria ya Bwana kwa watu. Watu waijue sheria ya Bwana. Anasema mstari wa 7, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Anaendelea kusema tena, yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake. Sheria ya Mungu inapaswa kutafutwa kinywani mwa kuhani. Kuhani asizungumze maneno yake mwenyewe, wala asizungumze maneno mengine, bali maneno ya Kristo, bali neno la Mungu. Anasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo watu watafute maarifa na watafute sheria kinywani mwa kuhani. Makuhani tusifanye mambo mengine sarakasi nyingi, tusifanye maneno yetu, tusifanye mafundisho yasiyo katika neno la Mungu. Biblia inasema watu wataitafuta sheria ya Mungu na maarifa katika kinywa cha kuhani. Huo ndio wajibu wa kuhani. Bwana Yesu atusaidie. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na kisha tutaenda Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa kwanza pia mpaka wa 4.